Kitu ambacho ninakubaliana nacho kwa 100%, wapo baadhi ya watu wanaotumika kuichafua Simba, wapo baadhi ya watu, lakini kitu ambacho ninataka kusimama nacho binafsi kwa 100% kwenye ile statement ya asubuhi iliyoandikwa na huyo mwandishi uliyemtaja, haina chembe hata moja inayoweza kuonyeshwa kwamba huyu mtu anatumika kuichafua Simba, kwa sababu kilichoelezwa ni ukweli. Lile ndio tatizo la msingi la Simba. Amezungumzia recruitment ya wanachama wapya. It's over 7 years hawaja recruit wanachama wapya. Ili nalo ametumwa. Ameongea ukweli. Kuna watu ambao wako ndani ya Simba kwa niaba ya kujinufaisha wao wenyewe, wanashindwa kufahamu kabisa ile Simba ni taasisi ya Watanzania wanaoishabikia hii timu, ambao wengine wanapoteza maisha yao kwa sababu Simba imefungwa, wengine wanapoteza ndugu jamaa na rafiki kwa sababu Simba imepata matokeo mabaya. Yani inawezekana vipi mtu akija kuzungumza mabaya ambayo yanapelekea ndugu yake kupata madhara aonekane mbaya? Inawezekana mpaka leo anaenda kuandika, kuna kitu kimeshatokea ndani ya familia yake. Mpaka leo anaenda kuandika, kuna kitu kimeshamkuta jamaa yake. So anapokuwa anaenda kuandika kitu ambacho kitaleta manufaa hapo baadaye, hapaswi kuchukiwa huyu mtu. Lengo ni kutaka kuionyesha hii taasisi inahitaji watu wa namna gani. Simba kweli kuna ombwe la kiuongozi. Hichi kitu whether watakubali au watakataa, kwenye uongozi kuna shida. Na sio tu kwenye uongozi, hata kwenye utendaji huku chini, kwenye ile timu ya iliyoko chini ya CEO kuna shida, kuna vitu haviko sawa. Hivi vitu ndivyo ambavyo watu wanavipigia kelele. Leo tulikuwa tunasikia Balla Conte hivi, Balla Conte vile, lakini kwa taarifa zilizopo Yanga wamemsajili huyu mchezaji, lakini Simba ndio alikuwa wa kwanza kwenda kuzungumza na Balla Conte, lakini dili haikutimia. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu haviko sawa. Yaani kuna mtu atakuwa aliweka maslahi yake mbele, kuna mtu alichelewesha dili, alimradi tu kwa namna moja au nyingine yeye anufaike. So kama mtu anaona kuna vitu haviko sawa, akae kimya eti kwa kuonekana anaichafua ile taasisi. By the way, niliona mtu mmoja alicomment na mimi pale chini niliona. Akasema kwamba inawezekana kweli huyu mtu akawa anatumika, lakini kwa hicho alichokizungumza yuko sahihi na tunasimama naye. Alikuwa ni mwanachama maarufu sana wa Simba, naye alisema hivyo. Sasa tunapofikia hatua ya kwanza kunyoshiana vidole kwamba huyu sio mwenzetu kwa sababu tukaongea ukweli, hapana. Tuko kwenye ulimwengu ambao watu wanafikiri, watu wanaenda extra miles kuona ukweli jinsi ulivyo, watu wanajua mpira unaendeshwa vipi sasa hivi. Anapokuja mtu kutaka kutoa ufafanuzi namna gani vitu vikae sawa, halafu anashambuliwa kwa kuonekana kwamba anataka kuleta chokochoko ndani ya Simba. By the way, kama hawataki chokochoko, warecruit wanachama wapya, wabadilishe katiba iliyopo sasa hivi ambayo ni mpya lakini imeshapitwa na, yani ni mpya hii katiba ya Simba lakini imeshapitwa na wakati, ibadilishwe. Na baada ya hapo wafanye vile ambavyo vinatakiwa kufanyika. Hizi kamati za usajili zinazowekwa ndani ya Simba ndizo zinazosababisha vitu vinachelewa kutokea. Aajiliwe director of football ambaye huyu atakuwa anaifuatilia timu mpaka mwisho wa msimu unapokuwa umefika, ataweza kufahamu ni wapi na wapi anatakiwa kufanyia maboresho, kuliko kukaa watu watano mnajadili tu, nauli wanaondoka wangapi, tutabakiana nini, tutalala vipi, tutakula vipi kwa hela hiyo hiyo iliyopangiwa bajeti ya usajili. Hamwezi kutoboa. Ndio maana nikasema katiba ya Simba ni mpya lakini imepitwa na wakati. Yaani inawezekana vipi katiba ambayo inaiongoza Simba, inayoonesha wanachama ndio wenye mamlaka ya hii club kwa sababu wao ndio wanaomiliki 51%, halafu hawa hawa ndio anayewawakilisha anakuwa ni subordinate ndani ya bodi? Haiwezekani. Huyu anayewakilisha majority ndiye aliyepaswa kuwa kiongozi wa bodi. Lakini inapofikia hatua huyu kiongozi wa bodi yeye anakuwa ni mjumbe wa kiongozi wa wanachama ambao ndio wamiliki, ambao ndio sauti ya mwisho ndani ya kampuni, lakini anakuwa hana sauti, anakuwa hana maamuzi. Hatuwezi kuwa na katiba ya hivi. Ni lazima katiba ielekeze kwamba mwenye sauti ni yule anayemiliki kikubwa, na ndivyo ilivyo kwenye kampuni zote. So anayewakilisha upande wa wanachama ambaye ndiye Mangungu ndiye aliyepaswa kuwa na sauti ya mwisho. Mo Dewji ni mwekezaji, amekuja kama mwekezaji ndani ya Simba, anapaswa kuheshimiwa kwa hicho kikubwa alichokifanya kwa niaba, kwa ajili ya Simba. Lakini asipewe mamlaka na katiba ya kwamba yeye ndo atajwe moja kwa moja kwamba anaenda kwa Mwenyekiti wa bodi. Inawezekana by that time walifanya kwa lengo zuri tu la kutaka kuprotect pesa yake anayoitoa, kwa sababu yeye ndo atakuwa final say. Lakini kama ilipitishwa kwa lengo la kuprotect hivyo, bado kuna nafasi nyingine ya kurudi kwenye drawing board na kuangalia namna gani katiba inaweza ikamprotect mwekezaji, lakini sio kumpa mamlaka ya mwisho na kipindi yeye anamiliki asilimia 49. Na kama ni issue ya kuwa mtu anayemwamini, bado anaweza kamuindozi mtu, anaweza kamtuma mdogo wake, anaweza kamtuma yeyote yule akagombea kwa upande wa wanachama, then atashinda. Si inajulikana ni Mo ndo kamtuma, atashinda. Akishashinda ataenda kutawala kwa upande wa wanachama, ataendelea kufanya nini? Atawasimamia wanachama, atasimama na kwa maslahi ya mwekezaji. Lakini ni lazima katiba iwe imeelekeza hivi vitu. Lakini kusema Mo Dewji au mwekezaji ndio awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, halafu ambaye anawawakilisha walio wengi majority awe ni mtu wa kawaida, mjumbe wa kawaida kwenye bodi ya wakurugenzi, hatuwezi kuwa na katiba ambayo ni kituko kiasi hiki. Mimi nachokiona, wala mimi kwangu hiyo sio shida. Mo sio mwenda wazimu kwamba anaweza katoka front akaja kusema anawadai Simba milioni 87 au amewekeza bilioni 87 kwa kikosi cha Simba ili hali hajaziwekeza. Kwa sababu Simba wana watu wa fedha ambao wameajiriwa na taasisi ya Simba, ambao wameajiriwa na bodi wa wakurugenzi, ambao hawa wanawakilisha bodi ya wakurugenzi kwenye utendaji. Kwa maana yake nini? Hizi pesa kabla ya kuwafikia hawa watendaji wa huku chini, bodi ya wakurugenzi inajiridhisha kweli hizi pesa zimetoka, na haziwezi kutoka tu bila maandishi, lazima maandishi yatakuwepo. Kwa hiyo ninachokiona mimi, Mo Dewji hizi pesa anatoa, lakini anazitoa kwa watu ambao sio sahihi, zinatumika isivyo sahihi. Ndio maana leo mashabiki wanapata ile shauku ya kutaka kufahamu kama hizi pesa zinatoka zinaenda wapi. Ni kweli zinatoka, Mo sio mwenda wazimu, lazima zitakuwa zinatoka na watu wapo, na ndio maana toka amezungumza hajajitokeza mtu yeyote yule kusema sio kweli ndani ya viongozi wa Simba waliopo pale. Kuna siku aliitisha press wakasema Mo hata akinunua boxer anaiandikia. Ana haki, si anatoa pesa. Hata kama angekuwa ananunua pipi kwa niaba ya kwa ajili ya Simba alipaswa kuiandika ili siku itakapotokea kauli kwamba hatoi pesa aje aonyeshe kwamba ni kweli mimi nilikuwa natoa pesa na ushahidi ni huu hapa. Ninachokiamini mimi bilioni 87 ametoa, amezitoa ndani ya Simba, lakini kwa sababu kuna mfumo mbovu usiozingatia weledi ndani ya Simba, ndio maana haionekani zimefanya kitu gani. Ninachokifahamu mimi, huu uwekezaji ndani ya Simba serikali iliuruhusu, na kama sikusahau alikuwa Harrison Mwakyembe alisema kulingana na uhitaji wa maendeleo ya mpira uliokuwepo nchini Tanzania, imelazimika serikali iruhusu uwekezaji ndani ya Simba uendelee, na kama ni marekebisho yatafanyika baadaye. Lakini Simba ikasetiwa kama president kwamba Simba tayari kuna kitu kimefanyika, klabu nyingine zitakuja ziige. Ndio ikawekwa utaratibu kwamba asijitokeze mtu ambaye atakuja kumiliki hisa zote mtu mmoja, lakini ile ya Simba ikachukuliwa kama case study au ikachukuliwa kama excuse ya kuendelea na vitu vingine. So kwa sababu serikali iliubrace ule utaratibu, unapaswa kuwa hivyo, na Mo aheshimiwe kwa pesa ambazo ameshaiweka, kwa sababu mpaka tunafika hapa, Simba inafika hapa ilipo ni kwa pesa zake. Yaani hichi kitu watu hawapaswi kukikataa, ni kwa sababu ya pesa za Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ndio ameitoa Simba kusikojulikana mpaka hapa ilipo. Na kwa lugha nyepesi sana, Mohamed Dewji ndio game changer wa soka la Tanzania. Hawa wakina Gharib wameingia.